Oktoba,
Tunatiki, tunatiki, tiki kwa mbunge.
Oktoba.
Tunatiki, tunatiki, tiki kwa madiwani.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu. Sisi hapa kama tunavyoonekana, mwandishi wa habari, ni kamati ya ushindi ya wilaya Kibaha mjini. Leo tulikuwa na kikao kazi kwa ajili ya kuandaa jeshi kama unavyoliona hili. Tumeshirikisha taasisi mbalimbali. Hapa tuko na wanawake na Samia, tuko na WAMATA, tuko na Bega kwa Bega na Mama, lakini tuko na watu mashuhuri kama unavyoona hapa. Kuna huyu ni mwenyekiti wa SHIVYAWATA. Tunao watu wengi mashuhuri. Tumekuja kikosi kazi kwa ajili ya kwenda kuzitafuta kura za Mama Samia Suluhu Hassan, kuzitafuta kura za mbunge, kuzitafuta kura za madiwani. Kama mnavyojua tayari kuna sehemu ambavyo viongozi wetu wamepita bila kupingwa, hususan madiwani, lakini zitapigwa kura za ndio na hapana. Sasa sisi Kibaha mjini tunasema hivi, kura za ndio ziwe zote, za hapana ziwe nyuma kule, iwe zero kabisa. Na tumeamua ya kwamba sisi Kibaha mjini tunataka ushindi wa kishindo, kwa sababu hatuna kitu cha kumlipa jemedari wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo ameifanya katika jimbo letu la Kibaha mjini. Sekta zote amegusa. Amegusa sekta zote, maji tunayo, umeme tunao, shule tunazo, barabara tunazo, viwanda ndio usiseme. Mama Samia jamani, hatuna cha kumlipa. Si tumeona ya kwamba cha kumlipa tu Kibaha mjini iongoze kuwa na kura za kishindo Tanzania nzima. Kwa hiyo tumekuwa na kikosi kazi, tukitoka hapa tunaingia site. Kata zote 14 za Kibaha mjini, kishindo cha nguvu. Mbunge wetu apite kwa kura nyingi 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 na zaidi. Mama Samia apite kwa kura nyingi nyingi na zaidi. Madiwani wetu wapite kwa kura nyingi nyingi na zaidi. Tunataka tuandike historia Kibaha mjini.
UWT moto!
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Margaret Shega, ni mwenyekiti taasisi ya wanawake na Samia mkoa huu wa Pwani. Pwani ya viwanda, Pwani inang'ara, Pwani imewezeshwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Tunakwenda kumuwezesha mwanamke mwenzetu. Aliingia kwa mujibu wa katiba. Sasa ni zamu ya sisi wanawake kumuweka mwanamke mwenzetu mahali pale ambapo anastahili, ili haya ya ilani yaliyoelezwa juzi katika kampeni ya uzinduzi wa kampeni pale Kawe yaweze kutekelezeka kwa 100%, kwa kuwa tukimheshimisha yeye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pamoja tunatembea na mafiga matatu, mheshimiwa wetu wa bunge pamoja na waheshimiwa madiwani wote. Tukifanya kwa pamoja, ile ilani itakwenda kutekelezeka. Kwa hiyo sisi kama taasisi, sisi kama wanawake chini ya mwavuli wa UWT, Mheshimiwa Elina Mgonja, tunakushukuru sana kwa kutupa mwaliko huu kuja kuongeza nguvu pale ambapo UWT itaonyesha pale pamenani, sisi tunakwenda kuzama zaidi na kwa moto moto. Kwa hiyo ushindi kwetu ni lazima ili kuweza kufikia malengo ya ile ilani. Tumeambiwa kabisa tunakwenda kupata kadi ya bima ya afya kwa wazee, watoto na yale magonjwa ambayo hayaambukizi yanakwenda kupata suluhisho katika ilani hii. Lakini vile vile tunaona sasa hivi kikwazo kikubwa ambacho kinamsumbua mwananchi wa chini. Mimi ni mfano tu dhahiri, juzi nimefiwa Muhimbili, nimezuiliwa kuchukua mwili. Na huku wiki tatu tunahudumia, nilipe milioni 6. Mtanzania wa kawaida huyu anaipata wapi kwa mara moja? Na bado msiba unamsubiri. Lakini mama na pamoja na delegation yake anakwenda kuleta suluhisho. Mama Samia oye!
Samia oye! UWT moto moto!
Moto moto!
Jina langu naitwa Tatu Kondo. Mimi ni mwenyekiti watu wenye ulemavu mkoa wa Pwani.
Kama chama au kama taasisi ya watu wenye ulemavu, kwanza kabisa tulisimama kusimamia watu wenye ulemavu wajiandikishe katika zoezi la kupiga kura, kwa sababu bila kura mtu hawezi kupiga kura. Kwani nilihakikisha wanachama wa wilaya ya Kibaha pamoja na mkoa mzima wote kuanzia miaka 18 kuendelea wamejiandikisha ipasavyo. Hiyo kazi ya kwanza ambayo tumeikamilisha kikamilifu. Watu wenye ulemavu mkoa wa Pwani wote tunayo pamoja na wilaya ya Kibaha tunahakikisha zinapatikana kura za kutosha, kura za kishindo. Kwa nini tunampa kura Mama Samia? Mkoa wa Pwani kwa mara ya kwanza tumejengewa shule ya bweni kwa watoto wenye ulemavu ambayo ipo karibuni itaisha. Ipo katika shule ya msingi Kongowe. Zamani wazazi walikuwa wanahangaika kubeba watoto kupeleka Moshi, kupeleka Dar es Salaam, kupeleka Tabora, lakini miaka minne tu ya Mama Samia tumeona matunda yake. CCM oye! Pamoja na timu hii ya ushindi kupitia mwenyekiti wetu wa UWT Mama Mgonja, pamoja na timu hii tunahakikisha jino kwa jino, mguu kwa mguu, aachwi mtu, kura za kishindo kwa Mama Samia. Hatuna pesa kumlipa, ila tunataka tumuonyeshe ushindi wa kishindo kabisa.
Samia oye!
Na utu, Kazi na utu,
Tunasonga mbele. Tunasonga mbele.
UWT moto moto.
Moto moto.
Kwa majina naitwa Zuhura Abubakar Sekelela, ni mratibu wa taasisi ya Bega kwa Bega mkoa wa Pwani. Jamani ndugu zangu, hapa tulipo sisi kwa ajili, sisi ni kamati ya ushindi. Tumeshirikishwa kama taasisi ya Bega kwa Bega na Tanzania ambao tuko mkoa wa Pwani. Ndugu zangu, sisi kama taasisi tumejipanga sana. Lakini kubwa sisi ni kumletea kura za kishindo mama yetu. Kishindo, kishindo cha ajabu, kishindo ambacho hata yeye mwenyewe hawezi kuamini kama Kibaha mjini inaweza kufanya mambo au mkoa wa Pwani unaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Sisi tumejipanga. Sisi tumejipanga kwanza, kabla ya kuanza kuongelea mambo ya mama, sisi tulitembea kwenye miradi mikubwa yote ya mama. Tulitembelea kwenye mashule, tulitembelea kwenye maviwanda, tulitembelea kwenye mambo yote ambayo kuna shule ambazo mama alizileta hapa za wanawake lakini za science. Kwa kweli mambo yale yamefanikisha, na sayansi zile ni za kata. Angalia mama ameweza kubeba shule za kata leo zikiwa zinaongoza hata kitaifa. Bega kwa Bega imejikita katika kuangalia kura za mama zote ambazo ziko katika bodaboda. Tumepita bodaboda zote, sisi tuna watu ambao wanatuwakilisha, lakini vile vile tumeona jinsi gani mama amewajali bodaboda, jinsi gani mama amewajali mama ntilie ambao tunawaita nini, mama lishe, jinsi gani mama amewajali watu wote wenye ulemavu. Sisi wote hao tunao katika hii taasisi yetu ya Bega kwa Bega. Ndugu zangu, sisi Bega kwa Bega kura zetu zote tunazitafuta zikiwa kwenye machimbo yote, iwe ya mchanga tunaenda, iwe ya maviwandani huko sisi tunaenda kote. Kwa hiyo sina la kusema zaidi ya mengi ya haya, tunasema kwamba bega kwa bega
sisi ni mabalozi, tunawalinda Samia na Mwinyi,
tunaheshimisha Samia na Mwinyi 2025.
Samia na Mwinyi wanarudi Ikulu kwa kishindo.